سراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni, lakini pia nami kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikumbukwe ya kwamba tuko ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, na mwezi huu ni katika miezi minne mitukufu. Ukisema Rajabun huwa ibaratun an nutqin bi thalathati ahruf. Kilma Rajab ni sentensi ambayo ina herufi tatu: herufi ya ra, herufi ya jim wal ba. Na wanawachuoni wakizitafsiri wakasema rau hiya rahmatullahi allati tanzilu fi shahr Rajab, wal jim jurmul insan, wal ba'u birrullah. Ra ya mwanzo ni rehma za Mwenyezi Mungu ambazo mwezi huu zinashuka kwa wingi kwa waja wake, na jim ya katikati ni jurmul insan, ni dhambi anazozitenda binadamu, na baa ya mwisho ni birrullah, ni wema wa Mwenyezi Mungu. Baina rahmatillahi wa birri, mwanzo rehma za Mwenyezi Mungu, mwisho wema wa Mwenyezi Mungu, katikati dhambi za mwanadamu. Ni kipindi ambacho dhambi zetu zinanyimwa nafasi, dhambi zetu zinachomwa moto, zinasagwa sagwa, zinachafuliwa na rehma zake Allah pamoja na wema wake. Kwa hiyo ni kipindi ambacho hatutakiwi kudhulumu nafsi zetu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu na vibaya ndani yake, au kutotilia manani matukufu mengi mno yanayopatikana katika mwezi mtukufu kama huu. Inna lillahi nafahatin almubadara. Mwenyezi Mungu ana extra, Mwenyezi Mungu ana ziada, Mwenyezi Mungu ana ofa, ana overtime katika mambo ya ibada. Basi kipindi hiki yaendeeni vile mtakavyoweza. Katika hutuba yetu ya leo, kama ilivyoarifishwa, siri iliyojificha ndani ya fungu la 10, na ile fungu la 10 ni rubu al-ashr. Maisha yote ni siri. Alikuwepo mtu mmoja siku hizo, nyumbani kwake yuko na air condition mukayyafa, na ni kipindi cha shiddatul harara, ni kipindi cha joto. Usiku baba amerudi kazini pamoja na mkewe, wamezungumza na watoto, Wamekula wameshiba, ila alaina ila almanam. Sasa ni wakati wa kwenda kulala. Sasa ile wanalala, washa feni, mirwaha ikawashwa, lakini inapuliza joto. Wakasema basi tuwasheni AC, air condition. Ukibonyeza ile batani yake haiwezi kuwaka mpaka utumie na remote control. Tafutie remote, lete remote tuwashe AC, bila shaka tutalala vizuri sana. Kutafutwa remote pale inapokaa haionekani. Emtizama, pengine mvunguni imedondoka, haionekani. Tizama juu ya kabati, haionekani. Wakatafuta kama ni kubinua kitanda, kufungua draw zote, nyumba nzima. Na baba kawa mkali, akimwambia mke wake, vitu vingine uangalie, si vitu vya kuacha watoto wakichezea. Sasa tunalalaje leo? Hakulaliki. Fungua madirisha, kifungua madirisha, mbwa anaingia ndani. Kwa hiyo wamelala wanajipepea hivi, hata farika alfajr, mpaka kukapambazuka asubuhi joto. Baba akaenda zake kazini, mama akakusanya watoto wake, hasa kile cha mwisho akakiuliza, we remote hujui ilipo? Hujaiona? Ambia naijua ilipo. Iko wapi remote? Akaenda naye, kama ni chumbani, kama ni sebuleni, kumbe kuna kikombe kiko pale, mtoto alikuwa akiendesha. Unajua mambo ya watoto, anaendesha kama gari hivi, anaendesha anakwenda, ndio mambo ya watoto tena hayo. Alivyoona michezo imechoka, imeshamchosha, akachukua ile remote kadumbukiza kwenye chombo kile. Ah, shida yote, joto lote hili, tumepata tabu usiku mzima. Na anampigia mumeo, usije ukarudi na remote, nimeiona. Kibabu alikuwa ameificha hapa. Sasa shida yote hii, angalia walivyosumbuka usiku. Unajua maana yake nini? Hapa ndo palikuwa na siri hapa, siri ilikuwa imejificha hapa, na alikuwa nayo mtoto. Wangeijua siri ile wasingepata tabu. Na sisi sasa watu tumeombewa sana, na sisi watu tumekesha usiku sana kumwomba Mungu, tumechinja, tumefanya mambo mengi, angalau tupate kazi, angalau tupate maisha. Hebu nisikilize kwa umakini sana. Hayo maji ya hasadi ushaoga mpaka basi, kila siku afadhali ya jana. Na ninavyosema hivi sasa, huwezi kubisha, unadaiwa kodi na hujui utaipata wapi. Michango mpaka umewekwa jina katika ukoo, wewe uchangiaji si hauna, mpaka unaona aibu. Watu wengine hawaziki mjini, lazima wasafirishe magari, watu wanapanda wanakwenda, lakini wewe hujawahi kusafirisha msiba hata mmoja, huna na hupendi kwa hivi. Na ukimwona shekhe yoyote tu unakwenda kufanyiwa maombi. Mwisho umeona huku kwenye dua hakuna kitu, umeamua kuingia mpaka kwa waganga. Unaenda kwa mzee ambaye mwenyewe kachoka, unamwambia nimesikia hapa ni sehemu ya mganga anaitwa mambo yake Tawire, mambo kun fayakun. Nimekuja mzee na matatizo, ugumu wa maisha, hali ya fadhali ya jana, na kuomba unisaidie. Ijumaa kama hii utaleta shilingi 5,000 yako, imamu, unahitaji dua, lakini kuna siri ya fungu la kumi. Siri hii ni ibada adhim, ni ibada ya utoaji, ni ibada ya zaka. Ibada hii watu wengi unakuta wengi imewahusu na hawatoi hiyo zaka hii. Maana ya zaka, maana yake ni ziada, so anayetoa anaongezewa. Maana ya pili ni kutakasa. Hii nguzo ya zaka hii imefardhishwa mwaka wa pili Toka mtume apate utume kabla ya nguzo ya saumu. Mwaka wa pili kabla ya saumu ikafardhishwa nguzo ya zaka, na hii nguzo ya zaka inachukuliwa kutoka kwa matajiri kupelekwa kwa maskini, lakini sadaka hii inawahusu Waislamu tu peke yao, zakatu malia na zaka ya mambo mengine yote yale. Zaka si jambo la khiari, ni jambo la amri. Khudh, Mwenyezi Mungu katika hili kakomandi, katoa amri, hajasema omba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mwaka ana kodi yake na anaitaka kodi yake, na hataki kupigwa panga, hataki kudhulumiwa katika kodi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni zaka. Baadhi ya nchi za Kiislamu mlango huu wa zaka umekufa kabisa. Mlango huu, na nikishautaja huu mlango wa zaka, wengi anafikiria mimi simo, mimi simo. Basi nisikilize, basi nisikilize kwa umuhimu sana ndugu yangu Muislamu. Kuna zaka na kuna sadaka. Sadaka ni khiari yako, utoe moja, utoe mbili, utoe tatu. Lakini zaka kuna kiwango maalumu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika fungu la 10 na lenyewe likagawanywa tena ikapatikana robo ya hiyo 10 ikatolewa kila mwaka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kila mwaka una makato mbalimbali, utakuwa una kodi ya majengo, utakuwa una kodi ya majumba, utakuwa una kodi kadha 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 kadha. Lakini kuna baadhi ya mali ambazo zinaendeshwa zinazungushwa, Mwenyezi Mungu naye kuna kodi yake anahitaji, anahitaji kila mwaka hiyo kodi, na hataki kodi yake ikadhulumiwa, ataka apewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upige mahesabu ya mtaji wako wa biashara yako. Na zaka si pesa peke yake, zaka inaingia katika mambo mengi, mpaka mifugo zaka inaingia, inaingia ndani ya ng'ombe, inaingia ndani ya ngamia, inaingia ndani ya mazao, inaingia zaka. Kuna watu wanaweka chakula mpaka cha miaka 3. Kuna baadhi ya fungu la mali ambalo likikaa mwaka mzima, itakiwa hili litolewe zaka. Hii zaka hii ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote yule ambaye ana tabia ya kutoa zaka, Mwenyezi Mungu miongoni mwa mambo anayompa, kwanza ile mali yake anaipa ulinzi. Mtu yeyote anayetoa zaka asahau mambo manne. Jambo la mwanzo, kuporomoka kiuchumi asahau, kwa sababu ahadi ya Allah ni kumzidishia mara mbili yake. Usiwaone hao matajiri baadhi wa Kiislamu wanatoa zaka sana, kila mwaka wanapanda, lakini kuna baadhi ya watu walipewa hiyo fursa, yani katika watu 10 pengine katika familia au hapa msikitini, Mwenyezi Mungu anakupa uwezo peke yako. Sasa huu uwezo ndani yake kuna mali za watu. Kila mwaka anataka umwezeshe Muislamu mmoja ili naye azungushie mwakani apate chochote, naye apate kutoa zaka. Sasa wewe hutoi, unakuta una mali za watu wengi, huu unakuwa ni uchafu wa mali. Lakini yule mtu ambaye sasa atatoa zaka, kwanza hatoshuka kiuchumi, atapanda kiuchumi. Jambo la pili, anayetoa zaka kama ni ya mifugo, kama ni ya nini, kwanza Mwenyezi Mungu anampa ulinzi. Ni vigumu mali za mtu anayetoa zaka kupata shari kama kuungua moto. Ni vigumu kuingiwa na wezi na kuporwa ile mali. Mwenyezi Mungu analeta ulinzi wa hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu ana askari wengi. Inawezekana hutoi zaka wewe, ukaweka sengenge za umeme, ukamweka mlinzi na mbwa na bastora, lakini Mungu akaleta moto zikateketea mali hizi, akaleta matapeli ukatapeliwa mali hizi. Unakuta baadhi ya nchi duniani wala haziamini kuhusiana na Mungu kwa sababu serikali nyingi hazina dini, lakini unakuta kila mwaka zinatenga fungu la zaka na zinasema fungu hili liende Afrika likasaidie. Wanaamini ndani ya kutoa zaka ndani yake kuna kuongezewa. Sasa serikali ambayo haina dini inatoa fungu la 10, vipi we mwenye dini huwezi ukatoa mali? Kutoa ni umuhimu sana ndugu yangu Muislamu.
Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man jaa bihasanatin ashru amthaliha, anayetaka kuongezewa, atakayetoa moja, Mwenyezi Mungu atampa 10 mfano wake. Na yule ambaye hatoi zaka, ipo adhabu. Wakati Mtume anakwenda Isra wal Mi'raj, aliwaona watu baina aidihim rika'un, mbele yao wamewekwa viraka, na sehemu ya nyuma, sehemu ya siri pia wamechomelewa viraka, wanaswagwa kama wanavyoswagwa mbuzi na kondoo, na wanatupiwa mawe na makaa ya moto ya Jahannam. Wanapata shida na wanakula matunda machungu ya zakum wa dharii na ile miba ya migunga. Wapo katika hali ya mateso makubwa sana. Akauliza, man haulai ya Jibril, hao watu wanaoteswa namna hii, kula miba, kula matunda machungu, wametiwa viraka mbele na nyuma, ni watu gani hawa? Akasema hawa ni watu ambao hawatoi zaka wala sadaka katika mali zao, na Mwenyezi Mungu hajawadhulumu, amewapurulia, amewapa, lakini hawatoi zaka wala sadaka. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa njia za kufunguliwa ni kutoa. Toa sadaka, toa pamoja na zaka. Usirudi nyuma katika kutoa. Ya reti zaka ingetekelezwa ilivyo, Waislamu wengi wangeneemeka, lakini Waislamu wengi wamekuwa mafukara, so matajiri wao wanaoswali nao hawatoi zaka, hawatoi zaka. Na zikitolewa zaka mara nyingine hazifiki kwa walengwa, kwa sababu sharti ya zaka pale inapokusanywa wapewe watu wa mji huo. Sisi wote tumekuwa, mfano kama mimi, maisha yote nimekuwa na matajiri wa Kiislamu wanaojua Uislamu. Sina hata mwaka mmoja niliambiwa kwamba natakiwa kupewa zaka, na kipindi hicho tulikuwa tunafaa si kupewa zaka. Tunasikia zaka tu, sijui ziko wapi zaka hizi. Ni muhimu sana. Sasa Muislamu uliobakia leo, pambana na hali yako ili upate kutoa zaka. Jitahidi sana. Mimi zamani nilimuomba Mwenyezi Mungu dua mbili. Dua ya mwanzo nilimuomba hivi: Mwenyezi Mungu, nakuomba hizi nguzo zote za Kiislamu hata moja nisishindwe kuitekeleza zote, uniwezeshe siku miongoni mwa siku niende Maka kuhiji, lakini pia uniwezeshe nitoe zaka, kwa sababu nikifikia kiwango cha kutoa zaka tayari nishatoka kimaisha. Najua kila nikitoa mwaka huu, mwaka ujao nitaongezeka, nikitoa mwaka kesho kutwa nitaongezeka, nikitoa nitakwenda. Haya ni malengo ya kila mmoja. Kuna sababu kama 8 hivi zinamsababisha mtu kuwa masikini. La mwanzo kabisa ni kuwa mvivu na mzembe sehemu za kazi. Ndugu yangu Muislamu, lengo ili kupata siri ya fungu la 10 hili, kwanza uwe na nia na wewe pigana hapo ulipotia nia leo, Mungu niwezeshe na mimi nipate uwezo wa kutoa zaka. Lakini ili upate kutoa zaka, la mwanzo kama Muislamu itakiwa ufanye kazi kwa bidii sana, na huu ni ushauri wa bure bure kabisa. Muislamu hafai kuwa mvivu, fanya kazi kwa bidii. Ile mbiu ya serikali inayosema inapigana na ukimwi na janga la umaskini, na Uislamu hivyo hivyo. Yaani ndani ya Uislamu pia tunaruhusiwa kuufukuza kwa njia zote umasikini. Muislamu itakiwa awe rohoni na Allah na Mtume, na mfukoni awe na pesa. Na hii tabia ikizidi, hutokuta ombaomba msikitini hata siku moja kabisa. Ili hayo yawe, kwanza ni kufanya kazi kwa bidii kubwa. Na wanasema hivi, usiache kazi mpaka upate kazi nyingine, na usiidharau kazi. Kazi ni mbaya ikiwa hunayo, lakini kazi yoyote hata kama ni mshahara mdogo usiiwache, ifanye tena, ifanye kwa jitihada ya hali ya juu kabisa. Na mara nyingine unafanya kazi lakini unasema bosi mwenyewe hata hanioni, napambana namna hii, hata hawanioni kuniongeza mshahara. Muislamu kufanya kazi, Mtume anasema inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqina. Kama we ni konda, kama we ni muuza nguo, kama we ni mfagia sijui hata mahakama tu, we ni mtu wa msafi msikitini, basi agizo la Mtume anasema Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu.
Kwa ufanisi. Ina faida gani? Unamfanyia bosi ambaye hana shukurani wala hakuongezi mshahara. Wengine anasema lipua tu hivyo hivyo, hata hii gari tia kwenye mtaro, tia kwenye mawe tu, hana fadhila, mtu mwenyewe anatajirika peke yake. Hapana, haitakiwi akuone bosi, inatakiwa akuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote Mwenyezi Mungu anadili na watu ambao wapo kazini, hadili na watu ambao hawafanyi kazi. Yaani ukifanya kazi kwa bidii, Mwenyezi Mungu akikuona, yeye ndo ana uwezo wa kukubadilisha kazi akakupa kazi nyingine, anakuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe unafanya kazi kwa kumuonesha bosi, huwezi kuonekana. Wapeleleze watu ambao walikuwa na kazi za kawaida, sasa hivi wana kazi za maana. Unakuta hata kipindi hicho alikuwa anafanya kazi kwa bidii. Mwenyezi Mungu hamfungulii mtu mzembe, mtu mvivu mvivu, kaslan, ajiz, mwenye kushindwa shindwa. Anamtaka mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii kubwa sana. Sasa usiache kazi kwanza mpaka upate kazi nyingine kabisa. Kuna baadhi ya watu kwa sababu kazi analipwa 80,000, 50,000, 100,000, kaacha kazi kabla hajapata kazi nyingine. Mwisho na mwaka wa 6 huu bado hana kazi na kurudi pale imeshindikana, hali yake imekuwa ngumu zaidi. Itakiwa uende kwenye kampuni nyingine uapply kazi, mpaka ushaambiwa Januari utakuja kuacha kazi, utakuja kuanza kazi, ndo unaweza ukaondoka huku tena, unaondoka kwa wema kabisa. Hili jambo la kusema naacha kazi linaleta umaskini mkubwa. Lakini jambo la pili, uzembe na uvivu. Hii inasababisha watu kuwa maskini pia katika kazi zao, hasa vijana maskini. Kanuni ya tatu, matumizi mabaya ya fedha. Sijui watu wakoje bwana. Yaani kuna mtu unamkuta mshahara wake anaopata na matumizi yake hayafanani kabisa. Kuna vitu unahitaji na kuna vitu unataka. Wewe unataka kila kitu, lakini kila kitu kina muda wake. Kama hivi sasa uwezo wako, hitajio lako ni mawasiliano, chukua simu ile ya kitochi tu tembea nayo. Lakini hizi smartphone kwa sababu huna uwezo nao, utakuja kununua baadaye Mungu akileta. Matumizi mabaya ya pesa, na Allah anasema inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hawapendi watu wanaotumia vitu kwa fujo. Si pesa tu, yani pale unajua israfu inaanzaje? Inaanza kutumia kitu mwisho wa haja. Haja yako ishatimia, unaongeza. Unakwenda pale kwenye kuleteni kutawadha pale, ilikuwa ufungue maji kistaarabu tu uanze kuchukua udhu, lakini wewe unafungua mpaka mwisho na haina haja. Na mara nyingine unapiga mswaki, umeangalia pembeni, maji yanakwenda. Kufanya israfu kwenyewe kunasababisha mikono kufungwa. Utaona kama unamwaga maji ya msikitini tu, utaona kwamba ni vitu vya umma tu, lakini Mungu ukitumia neema zake vibaya anakukata, unakuta huendelei, huendelei. Ndugu yangu Muislamu, hawapendi watu wanaofanya israfu katika jambo lolote lile. Kwa hiyo matumizi mabaya ya pesa yanasababisha. Lakini pia vijana wa leo hawana pesa. Vijana wa zamani walikuwa nazo pesa, siku hizi vijana wa leo hawana pesa. Kwa nini hawana pesa? Hawatoi sadaka wala zaka. Kanuni ya Mwenyezi Mungu ni mtu kutoa. Ukitoa moja atakupa 10 mfano yake. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Leo nasema hapa msikitini ikiambiwa itolewe sadaka, na haya maneno yabadiliki na ni kweli mpaka kiyama. Ukitoa shilingi 100 leo hapa, Mwenyezi Mungu atakupa 1000, utabakia kuwa mtu wa buku maisha yako. Umekuja kutoa 200 utapewa 2000. Hakuna wala tajida li sunnati llahi tahwila. Ukija kutoa shilingi 10,000 Mungu atakupa 100,000. Ukitoa 100,000 hesabia 1,000,000. Ukitoa milioni hesabia 10,000,000. Ukitoa 10,000,000 hesabia 100,000,000. Huu ndio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sadaka zikipita utaona wazee au mtoto katumwa, lakini utamnaona kijana anatoa shilingi 100, shilingi 50, huwezi kuzidishiwa. Yaani unavyotoa kumi kumi, Mungu atakufanya mtu wa mashilingi maisha. Kanuni ya Mwenyezi Mungu ni kutoa. Mtu anayetoa yoyote lazima ataongezewa. Huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi kutoa, muombe Mungu akuzidishie. Siku hizo Sayyidina Ali alifanya wema mmoja, Akaletewa zawadi ya maapple 9, maapple 8. Mtu mmoja akamwambia Sayyidina Ali, nimetuma mzigo huu wa matunda 8 nikuletee. Alipohesabu Sayyidina Ali akasema hapana, umekosea wewe, huu si mzigo wangu, tafuta alokutuma muulize unapeleka kwa nani. Ambia, kaniambia wewe pia, hapana, huu si mzigo wangu. Yule bwana kumbe alificha mawili, akarudisha tufaha moja, apple moja. Akamwambia kumbe moja lilikuwa limejibana huku mfukoni huku, hana uaminifu. Haya hapa yako 9. Sayyidina Ali akahesabu moyo, akamwambia au si mzigo wangu mimi. Yule bwana anasema da, ngoja nirudishe tu. Akamrudishia. Bwana, kumbe jingine lilibaki kwenye mfuko yako 10. Ambia sasa haya ndio ya kwangu. Mimi nimefanya jema moja, ashru amthaliha, lazima nilipwe 10. Huu ndo Uislamu, hadha islamina alazima. Kwa hiyo haya 9 haya 8 yalikuwa si ya kwangu, ya mtu mwingine. Kama ni 10, haya ndio mambo yangu haya. Na wewe leo toa hivi sasa, leo toa hivi sasa 10,000, 20,000, uone Mwenyezi Mungu atakupa nini. Na si eti Allah akupe mpaka Ijumaa, hapana, anatoa mapema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo siri ambayo watu wameshindwa kuitambua, matajiri wa Kiislamu zaka hawatoi zaka, na sisi watu wadogo wa chini pia hatuna tamaa ya kupata, kujisogeza kidogo kidogo kwa sadaka ili tufikie lengo la kutoa zaka. Sababu ukitoa zaka, we mali yako imesalimika sana mpaka unakufa. Na niseme tu jambo moja, yule ambaye Mungu kampa kipato, presha yake kubwa, anaogopa kushuka, kufirisika. Unajua kuwa maskini sio mtihani kama kuwa tajiri afu ukashuka. Hata Mwenyezi Mungu anasema wanaqasin minal amwal, katika mitihani mikubwa aloitaja akasema wala nabluwannakum, tutakapeni majaribio. Akataja mtihani mkubwa, mtihani mzito ni mtu kufirisika, kwa sababu ukifirisika unapata tabu, kwa sababu kuna maisha tayari ushajiwekea kuwa na wake wawili watatu, hivi sasa huna hata mke, ufikiri utaweza we? Ushajiwekea unatembea na gari tena zuri, hivi sasa huna hata nauli ya daladala, utaweza kutembea kwa mguu? Utasema afadhali zamani kabla sijawa hivi, kwa sababu ukiwa maskini una hesabu zako zinakutosha. 200 nikipanda hapa Mkwajuni mpaka pale nitatembea kwa miguu, basi unakwenda unarudi. Robo kilo ya unga inanitosha na mke wangu, khalas, wala huna mawazo. Lakini uanze kupata, ujizoeshe maisha, alafu ufirisike. Mwingine anapata hata taka, mwingine anapata pressure, mwingine anapata sukari kwa sababu ya kufirisika. Sasa ili asifirisike, ndio unamkuta anapuja wengine, anaiba huku, anaforsi, utafirisika tu. Ili usishuke kiuchumi wewe ambaye Mungu kakupa. Tizama siri ya fungu la 10, tizama ibada ya zaka, tizama kodi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuta mfano sasa, mtu anaweza akapiga hesabu zake za zaka, pengine ana pesa nyingi mpaka ikafikia zaka yake labda milioni 2.5 kwa mwaka, au pengine ana uchumi mkubwa milioni 10 au milioni 5 ndo zaka yake. Sasa mwaka umeisha, anapiga mahesabu, na inaruhusiwa kupeleka mapema hata kabla ya huo mwaka, yani kuiwahisha ule mwaka ukiingia unaweza ukatoa mapema pia inaruhusiwa. Mtu akapiga mahesabu yake, zaka yetu sisi ni milioni 5. Sasa kama ni milioni 5, anaiweka pembeni, anamwambia mke wake, Mwenyezi Mungu kashafungua, tushatoa cha Mungu pembeni, hii milioni 5 itakiwa tumpelekee Sheikh Suleimani pale Takwa, alafu aanze kutafuta Muislamu gani yuko taabani apewe zaka. Hii anapewa mtu mmoja peke yake, ili azungushie mwakani, akitoka kiuchumi amsaidie mwingine, yani Waislamu wanyanyuane. Hata huu maskini unaotutembelea hatusaidiani, hatunyanyuani. Mpango wa Mungu usile peke yako, yani mpango wa Mungu kile anachokupa amekupitishia mali za watu wengine. Sasa mtu anamwambia mke wake, kabla hatujagawana, kwanza tumpe Mungu chake. Ukienda pale msikitini, nitoe hii milioni 5 yote. Lakini unamkuta mtu anaambiwa na mke wake, yani yote hii upeleke pale Takwa, ukawape milioni 5 zote hizi. Hizi pesa nyingi sana hizi. Sasa tunafanyaje? Emlete hizo pesa. Unakuta inatolewa shilingi 500,000 pembeni, milioni 4.5 anaiweka, sema hii tutaongezea katika mali.
tufungue mifugo, tufanye kadha wa kadha wa kadhaa. Hii 500,000 mpelekee Sheikh Suleimani pale Takwa. Akija hapa Takwa atasema leo shekhe, mimi mchango wangu wa msikiti huu hapa nampa Mwenyezi Mungu 500,000. Atadua, mtamuombea. Maanake 500,000 unaweza ukakuta msikiti mzima sadaka ya leo isipatikane 500,000, alafu atoe mtu mmoja, mtaonaje? Ah, bwana, pesa nyingi kweli katoa. Mtamuombea dua kwamba ana imani kweli, 500,000 katoa. Sasa ufikiri ndio katoa nyingi huyu? Kamdhulumu Mwenyezi Mungu milioni 4.5 hajatoa, na huu ni uchafu mbele ya Mwenyezi Mungu, na ataadhibika siku ya Kiyama, na anakula haki za watu. Kwa hiyo watu wengi mali zao wamezichafua, lakini tutazidai siku ya Kiyama. Msione hivi watu ni wanyonge, watu itakiwa watoe zaka, watu wasaidiwe, mafukara wasaidiwe. Sayyidina Abubakar ni Siddiq aliandaa jeshi akawapiga kabisa watu ambao hawatoi zaka. Na hivi sasa huu mwaka umebadilika, huu mwaka wa kawaida tayari tushaingia mwaka mpya tena hivi sasa. Kwa hiyo watu ambao walichuma kuanzia mwaka wa jana, mwaka huu wafanye hesabu zao, waende katika baadhi ya mataasisi ya Kiislamu wapeleke zaka zao, wakapigiwe hesabu, walete misikitini, maimamu wapo, watoe zaka, na Waislamu wanyonge watarajie mwaka huu ninaweza nikaitwa nikapewa zaka. Mtu akipewa zaka anaendelea, mwakani hajaendelea apewe tena mpaka atakaposimama. Na zaka wapewe wale ambao Mungu anawahitaji, sio unaowahitaji wewe. Huu ndio ujumbe wa leo, siri iliyojificha katika fungu hilo, zaka Waislamu. Na wewe mtu wa kawaida umenyimwa kwa sababu hutoi na sadaka vile vile. Anayetoa hupewa. Unaweza ukampa fukara kwa sababu njaa inamuuma, ukimpa unaona kama anapata, lakini vile akifurahi, alhamdulillah na kushukuru, Mungu anakujazia katika kapu lako. Jitahidi sana kutoa, ndugu yangu Muislamu. Mwenyezi Mungu atufungulie mikono ya kutoa, tusiwe wabakhili. Tukiwa wazito kutoa, mambo yatakaa hivi hivi. Angalia mfano sadaka ilivyopromotiwa. Mtume anasema inna sadaqa tutfiul khatia. Ushawahi kuzini, waliyadhu billah. Ushawahi kufanya liwat, waliyadhu billah. Na mara nyingine umetembea mpaka na wake za watu. Mara nyingine umempata binti ukamchafua, ukamfungua usichana wake. Hapa kwenye zinaa, hapa mtihani mkubwa sana. Unajua, ukianzisha jambo la shari, kila anayekuja anaendeleza shari ile, kila anayekuja unapata fungu. Sasa umempata binti na huyu binti hana toba, pengine si Muislamu, ukamfichua, au ukaenda binti ambaye tabia yake ni kuuza mwili wake, ukaenda kufanya machafu naye, yeye kazi yake ni kuuza. Basi kila anayekuja nyuma yako unapata fungu la zinaa. Mpaka sasa hivi ashawauzia watu wangapi? Uone utachomwa na Mungu wewe. Unaona Mungu, manake Mwenyezi Mungu katangaza vibaya katika Suratul Furqan, anasema ama mzinifu yeye yakhludu fihi muhana, yani mtu ambaye amezini atakaa muda mrefu motoni, alafu atakaa mnyonge, yudhaafu anhu aladhab, ataongezewa adhabu katika watu watakaoingia wanyonge, yani kama kaonewa, maskini, moyo wake una maumivu, mzinifu. Na Mtume anasema aliotembea na mke wa mtu akiingizwa pale kaburini, nusu ya adhabu ya ummati Muhammadi mzima eti anapewa mtu mmoja peke yake. Ufikiri ni mbali, pengine mwaka huu auishi, unakufa unaenda kukutana na adhabu hii. Hii hatari hii, lazima ufedheheshwe. Na haya yote yameandikwa, Mungu anayaona. Sasa kuepusha balaa hizi, kwa sababu ni binadamu, miongoni mwa toba zake sadaka. Mtume amesema inna sadaqata tutfi'ul khati'a. Angalia fasaha ya Mtume, anasema khati'ata, yani khata ni kitendo ambacho unafanya unarudia, unafanya unarudia. Sasa yale makosa ya kurudia rudia yale yanazimwa na sadaka. We balaa kama hiyo unaogopa vipi kuleta 20,000 Ijumaa msikitini bwana? Sadaka yangu Mungu nifutie. Mbali ya sadaka, kisha anasema ishfi mardhakum bisadaqa, hata maradhi yenu yaondosheni kwa kutoa sadaka. Yani kuna watu wanaumwa na hawaponi, na maradhi yanakuja kidogo kidogo, mwisho yanakuua, lakini wewe umekaa kupokea tu upewe, toa sadaka.
Yaani ukizungumzia jambo la kutoa, mpaka imamu, mpaka mwadhini, mpaka katibu itakiwa atoe sadaka, kila mmoja atoe. Lakini pia fa inna sadaqa tajrabu al-arzaq, hata hiyo sadaka yenyewe inavuta riziki, inasababisha kuongezewa. Jitahidi sana ndugu yangu Muislamu, usiache kutoa sadaka. Na sisemi maneno haya nimetumwa pengine na imamu wa leo, kwa sababu kuna mchango wa jambo. Hii ni hutuba yangu ya leo. Watu wawe na tabia ya kutoa. Hata Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akitoa, na mtu akitoa, Mtume alikuwa akimwombea dua, Allahumma salli alaihim, Mungu wape rehma zako watu wanaotoa, na wanaotoa lazima wapate rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushe na kila la shari. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Akhwati al-iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah. Nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu, tumche Allah na tufuate mwendo na tutekeleze sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nisisitize kwamba mimi pamoja nanyi kila mmoja ajitahidi sana angalau leo kuonesha mfano msikitini hapa, aanze kutoa sadaka, asiondoke, ni aibu kubwa. Thumma ar, atoe sadaka yake alafu aombe dua, amwambie Allah na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unijalie leo nitoe hapa. Wallahi, Mtume anasema haipunguzi chochote sadaka katika mali. Katika watu ambao ilikuwa wafirisike kwa sababu ya kutoa, mimi namba moja, mimi namba moja, mimi namba moja. Yaani nina mwaka kama wa 20 mpaka sasa hivi haijawahi kutokea mpaka leo sababu yoyote mkono wangu usitoe chochote, haijawahi kutokea. Watu walionizunguka ni wengi na wengine si majukumu yangu, lakini kadri ninavyozidi kutoa na Mwenyezi Mungu anafungua milango yake. Kwa hiyo jambo la kutoa, mimi binafsi napenda kutoa kuliko kupewa, na hata nikipewa sifurahi. Mimi napenda kutoa. Waislamu waliopita ilifikia stage walitoa zaka mpaka wakafanikiwa, mpaka mtu wa kumpa zaka hamna, mtu akiletewa pesa anakataa. Mimi mwenyewe na mwaka wa pili bado sijapata kutoa zaka. Ya reti wa matajiri wa Kiislamu na Waislamu kwa ujumla wangeamua kunyoosha mikono katika hili jambo la kutoa, pasingekuwa na ombaomba. Mpango wa Mwenyezi Mungu uwe na Mungu moyoni na mfukoni pia uwe na pesa vile vile. Isiwe wewe umemwamini Allah na mtume wake, lakini ukitoka hapa msikitini unatembea kwa miguu, huna hata nauli. Sio mpango wa Mwenyezi Mungu. Mpango wa Mwenyezi Mungu anasema la tahinu wala tahzan antumul a'launa, msinyongeke, msiwe wanyonge wala msiwe na huzuni, nyinyi mpo watu wa juu, mambo yenu super. Ni kweli si ni watu wa juu? Hapo ulipo hata hujui pengine jioni utakula nini. Mwaka ngapi huna kazi? Ndugu yangu Muislamu, jitahidi kutoa. Neno langu la mwisho, kumbuka, kutoa si utajiri, kutoa ni moyo. Ukiwa umenyimwa moyo wa kutoa, basi wewe una mtihani mkubwa. Utambue yadul ulya khairun min yadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko wa kupokea. Na nikuambieni sasa, ukizidi kupekua kuomba sawal, unaingia katika haramu, kwa sababu anayeomba omba sana atafuliwa siku ya Kiyama hana nyama ya uso. Omba omba, usiwe mwenye tabia ya kuomba, kuwa na tabia ya kutoa. Hata uwe na ithar, mara nyingine nitoe niishiwe mimi, wewe toa ndugu yangu Muislamu, wallahi utaiona kheri yake, wala usichukie wewe kuomba ili utoe. Usimrudishe mtu mikono mitupu, usitoe katika batili, toa katika mambo ya kheri. Wala leo usisubiri shekhe aseme sana jamani sadaka, wewe toa, na isiishie msikiti huu peke yake. Ukiona watu wanachangisha, mtu kakaa hana macho, mtu ana ukoma, mtu anaomba kwenye gari, shusha kio mpe. Unapita barabarani una 200, usipite hivi, si tabia ya Muislamu hii. La mwisho, usiniambie kitu wala usinidanganye. Mimi sijui ni miaka mingapi nishasahau, Lakini nina miaka ya kutosha, nilikuwa nikisali kanisani mimi, sikumbuki hata siku moja. Kuna siku nilienda kanisani sina sadaka, sikumbuki hata siku moja. Na kwa maana nyingine, wenzetu wa Kristo kuanzia nchi ndani ya nchi, acha mbali, maisha yao wengi ni mazuri kuliko sisi. Wana tabia ya kutoa sana, wale wana tabia wanatoa sana. Yaani unamkuta Mkristo anaenda na 50,000 kanisani, anaenda na laki kanisani, lakini Muislamu anakuja na shilingi 100. Na huyu ndio ukaahidiwa na Allah 1 kwa 10. Wewe utakaopewa 1000 na Mwenyezi Mungu ndio itakusaidia nini ndugu yangu Muislamu? Hapa ndio pa kutoa sasa penyewe. Wewe unaonaje alotoa ikapeti kama ni mtu mmoja ili watu wasali? Fikiri kila siku anapata ngapi huyu? Siri ya fungu la 10 ipo katika kutoa. Ukinielewa haya, usiponielewa haya. Ukiona ni ya kweli hewala, ukiona si ya kweli shauri yako, watu watapiga hatua. Kuanzia wiki toa, wiki ijayo njoo umpe ushuhuda Imamu Suleimani. Maana lazima upate huo ushuhuda, utaupata ushuhuda huo. Nimalize bila kutoawilisha. Siku moja niko na darsa zangu kule maeneo ya nyumbani, kila siku nina msikiti mmoja. Bwana mmoja nilimwambia, tulizungumzia mambo ya sadaka, hali yake ya chini, anauza kahawa, muuza kahawa, anapata sijui 600 sijui 1200 kwa siku. Nikamwambia, wewe kila kipindi cha sala toa hata shilingi 50, usiache kutoa. Kipato chake kidogo, kila siku anatoa. Darsa yangu ni siku 7, tukaanza Jumapili mpaka Jumapili nyingine, ilikuwa Ramadhani. Akakutana na mtu mmoja pale markazi, akamwambia, yalla njoo habibi, wewe ni ndugu yangu Muislamu, vipi biashara yako? Hamjui. Asema tumeagizwa sisi Waislamu tutoe zaka, na ninavyokuona ndugu yangu umechoka, unauza kahawa na kilemba chako. Sasa mimi zaka yangu nataka nikupe milioni 5 cash. Akashtuka, mimi ambia naam, twende pale kwenye ATM nikatoe pesa, itatoka milioni 1 na nyingine ninazo hapa nikupatie. Anasema shekhe, nilikuwa siamini, yani tunaenda natetemeka. Alipofika pale akaanza milioni 1, milioni 2. Alipofika kama milioni 3 hivi akaongeza 500,000. Akanambia hivi, shekhe bwana, wacha tuanze hizi milioni 3 na 500,000, siku nyingine mwakani nitakupa tena, au siku nyingine inshallah. Naye aliona zile pesa ni nyingi, kutoa si mchezo, mpe mtu bure bure hivi. Na yule bwana ile wiki nzima hakutoa pesa siku zote. Kuna siku kama 2 alikosa kutoa pesa. Akaja mbio akaniambia, Sheikh Uthman, ni ile sadaka nimetoa, kanichukua mtu kanipa, kaniambia anaenda kunipa pesa ngapi? Milioni 5. Nikamwambia sasa ashakupa? Ndio hizi hapa. Kanipa milioni 3.5. Lakini alivyonipa natetemeka nazo. Nikamwambia vizuri, si wiki nzima ulitoa sadaka? Ambia kuna siku 2 sikutoa, niliacha tu. Nikamwambia ungetoa hizo siku 2 ungepata milioni 5. Sasa niambie, nimekufundisha rafiki yangu dili, sijakufundisha? Ambia wallahi Mungu akulipe ili dili. Nikamwambia mtu akikuonesha dili unamlipa. Sasa mimi katika hii sadaka unanipa ngapi? Unajua alivyoniambia, wewe toa sadaka tu utapata. Na wewe toa sadaka. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'i.